Mimi nina timu ambayo imetimia. Leo hii anatoka Clautas Chota Chama Mwamba Lusaka, hana dhambi huyo mtu duniani.
Kwa nini hana dhambi duniani?
Hajawahi kupata dhambi. Dhambi zote nilishapewa mimi.
Kwa hiyo wewe bwana Mwamba, wewe ndio umechukua dhambi zote za Chama.
Clautas Chota Chama nilizibeba mimi.
Dhambi zote za Clautas Chota Chama Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka nilizibeba mimi.
Kipi kimekufanya ubebe dhambi za Chama?
Kutokana na uzuri wa pale anapokuwa uwanjani anayoyafanya, basi mimi nilisema dhambi zote za ule mwamba nikabidhiwe mimi.
Mwili mkubwa huo.
Ndio maana Ah, dhambi hazikuniua.
Zije zikakuua. Zikakuua dhambi za Chama.
Hazikuniua. Juzi wewe umeona Simba Day, Chama anatoka, mashabiki wanashangilia, anaingia Miquissone.
Na ndio maana
Finali anatoka Chama, ushaelewa bwana? Anashangiliwa, anaingia Somba Somba. Kwa hiyo jua sasa hivi timu kubwa tofauti na zamani, ukiambiwa anatoka Chama, shughuli tunayo.
Moja ya mchezaji amepigwa alipiga hat katika uwanja wa Namungo ni Jean Odos Baleke.
Ndio.
Tutegemee nini katika mchezo wenu dhidi ya Mtibwa Sugar?
Tutegemee mazuri sana. Yule jamaa nilishasema toka mwanzo kuwa ana uchezaji kama Emmanuel Okwi. Na sasa hivi yeye ndo mfungaji wetu bora. Mfungaji bora wa kwanza atakuwa Simba, wa pili atakuwa Simba, wa tatu atakuwa Simba.
Peleka taarifa Jangwani.
Nawaambia kwamba wajikae vizuri. Kabla ya mechi 10 Simba anatawazwa kuwa bingwa.
Bwana, mimi sina cha kuongeza hapa. Kabla ya mechi 10, Sunderland, Underline ya Bijo, wekundu wa Msimbazi Simba, na hawa ndio wenye timu yao bwana, kala kala fulani hivi.
Simba.
Kala za kitume. Hivi si tunakubaliana hapo eh?
Tunakubaliana. Wewe unaona hata mtoto kauka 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 afu mwenye kaja mwenye nyumbani.
Mapema tu.
Sio leo toka zamani mnyama hatuna mshindani. Yaani ndio hivyo, yani hatushikiki hatukamatiki.
Wala hiyo ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana ya kwake Ali Kiba King wa Making. Watu wanakuambia bwana, sasa hivi Chibu natupa kule, mfalme ni mmoja TZ.
Mfalme ni mmoja na tunasema unyama ni mwingi. Kibegi kimewasili.
Unyama ni what?
Unyama ni mwingi.
Hivi ni kweli kwamba kala zenu ndio wenye Simba wenyewe asilia mlioanzisha Simba Sunderland?
Ni kweli, ni kweli. Jina lenyewe linaendana na Kiarabu, linaendana na Kizungu. Sisi ndio tuloanzisha Simba.
Simba.
Ila Simba sasa hivi imekuwa ya wenye nchi wote. Kila mwenye nchi basi Simba ndo timu yake.
Inaonekana kama baada ya kuwa wananchi mkajitafuta mkapata neno wenye nchi. Mbona kama mnaigaiga hivi?
Hatuigi. Ndio maana kuna tofauti ya mimba na kitambi.
Kwani mimba na kitambi tofauti?
Sio tofauti. Haina tofauti ya mimba na kitambi, yote ni matumbo.
Sasa tukija tumeangalia hapa juzi tumesikia hapa msemaji wa Dar es Salaam Young African akisema wao wanatamani sana kuishia kufika katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huo unadhani kwenye Mwamba Fai ndo level zao au?
Hizo ndoto hizo ni ndoto. Washakuwa na ndoto hizo miaka 24 iliyopita. Wao ndoto zao kufika wao hatua ya makundi, robo finali, lakini wanazungumza. Kwa hiyo maneno akatazwi mtu kuzungumza. Sisi huko ndo level zetu sisi. Tanzania timu ni moja tu, Simba Sports Club.
Lakini wengi wanazungumza kwamba mmeenda Uturuki, mmekuja na Pila Osman, lakini Pila Africa Town lili watoa jasho kwelikweli pale Tanga.
Hapana, hajatoa jasho.
Sema ukweli, kwa mkweli.
Mimi nakuwa mkweli. Ujue ngoma upigavyo ndivyo ichezavyo. Mimi nampa dozi kutokana na mtu anavyoumwa. Akiwa anaumwa malaria basi nitampa dozi ya malaria. Akiwa anaumwa kisukari nitampa dozi ya kisukari. Mimi nina timu ambayo imetimia.